Hallelujah. Bwana asifiwe. Asante, asante, asante. We can get our seats in the mighty name of Jesus.
Tunaweza tukaketi katika jina la Yesu.
I want you to greet your neighbor and tell him welcome in the presence of God.
Nataka usalimie jirani yako na umwambie karibu katika uwepo wa Mungu.
There is fullness of joy.
Kuna wingi wa furaha.
Hallelujah.
Amen.
Again, I want to give you 5 minutes or 2 minutes
Nataka niwape dakika 5 ama 2
to give your neighbor a testimony.
kumpa jirani yako ushuhuda.
Now you can speak. Give him a testimony about remembering the goodness of God.
Mshuhudie jinsi unavyokumbuka utukufu wa Mungu.
Come on, people of God. I want to see you talking.
Nataka niwaone mkiongea.
Neema, I'm looking at you.
Neema ninakuona.
Everybody, I'm looking at you.
Kila mtu nakuona.
Tumekuwa tukinenewa. Leo tunajinenea. Keep on, bado dakika 2.
Bado dakika 2.
Hallelujah. It's good. Our time is over.
Wakati wetu umeenda.
And the Bible says that all things work for good
Na Biblia inasema vitu vyote, mambo yote huenda sawa wale.
to those who love God. Now, simple scripture in the book of Psalms chapter 103.
Kitabu cha Zaburi 103.
I want to talk about remembrance.
Nataka kuzungumzia juu ya kumbusho.
Now, because of time,
Kwa sababu ya muda
I've just mentioned it so that if I stop in the second one,
nimezitaja tu kwa sababu nikifika mahali nikikwama
you will be able to know the rest.
utakuwa unajua zingine.
Now, believers, we should always continue.
Waumini inatakana tuendelee
Remember the goodness of God
kuzikumbuka fadhili za Bwana
and respond it with praise.
na kuziweka katika sifa.
David did so many things.
Daudi alifanya vitu mingi.
He fought so many battles.
Alipigana vita mingi.
He killed so many people.
Aliua watu wengi.
He walked in a very tough time.
Aliishi nyakati hatari.
There is a time he was challenged.
Wakati alipata changamoto, alikuwa karibu auawe.
He was almost killed. He went without food.
Alienda ama alikosa chakula.
He went without clothes.
Alienda bila mavazi.
There is a time he slept in the bush.
Kuna wakati alilala katika kichaka.
The same way most of us, we go through challenges.
Jinsi tu vile watu wengine pia tunapitia changamoto.
So even if God has blessed us, it does not mean we will not walk through challenges.
Hata kama Mungu ametubariki, Haimaanishi hatutapitia changamoto.
David says that though I walk through the valley of the shadow of death,
Daudi anasema ingawa anapita katika bonde la mauti,
his presence will be with me.
uwepo wake utakuwa pamoja nami.
Now you can imagine David talking about walking in the shadow of death.
Unaweza utafakari Daudi anaongelea juu ya kutembea katika ubonde wa uvuli wa mauti.
And he believes in God.
Na anaamini Mungu.
He walks with God. But he's in the shadow of death.
Anatembea na Mungu. Lakini ako katika uvuli wa mauti.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Many people who walk with God, they must walk through the valley and the shadow of death.
Watu wengi wanaotembea na Mungu lazima watembee katika ubonde na uvuli wa mauti.
A situation where you will regret why you are saved.
Mahali ambapo utashangaa mahali ulipo.
A situation where you will wonder if salvation is real.
Mahali ambapo utashangaa kama wokovu ni wa haki.
A situation where nobody will be there for you.
Mahali ambapo mtu hatakuwa pamoja na wewe.
Now, after reaching this point, David is telling himself, because nobody can listen to me, because nobody can understand me, let me speak to myself, telling myself that God, you need to remember one thing.
Baada ya kufika mahali hapo, Daudi anajiambia, kwa sababu hakuna mtu anasikiza, kwa maana hakuna mtu ananielewa, wacha nijiongeleshe. Anajiambia kwamba Emmanuel, unatakana ukumbuke kitu.
And this is the goodness of God.
Na hii ndio fadhili za Bwana.
This is the benefit of God.
Hii ndio faida ya Mungu.
This is the greatness of walking with God.
Hii ndio ukuu wa kutembea na Mungu.
Remember his forgiveness.
Kumbuka fadhili zake.
Hallelujah.
Amen.
And that is in verse 2.
Na hiyo ni jambo linatoka katika mstari wa pili.
Remember his forgiveness.
Kumbuka fadhili zake.
We cannot be called Christians without have been forgiven by God.
Hauwezi ukaitwa Mkristo kabla haujasamehewa na Mungu.
You cannot walk with God unless you accept his forgiveness.
Hauwezi ukatembea na Mungu hadi ukubali msamaha wake.
Hallelujah.
Amen.
Now look at this.
Angalia hii.
The Bible also tells us that challenges in life causes us to focus on the problems
Biblia inatuambia pia kwamba changamoto kwa maisha zinatufanya tuangalie shida zetu
than the blessings of God.
kinyume na faida ama baraka za Mungu.
We walk through Tough times.
Tunatembea katika nyakati ngumu.
We walk through pain and sickness.
Tunapitia changamoto ya magonjwa na hali.
We walk through shame and struggles
Tunapitia kung'ang'ana na mateso
that makes us forget about the blessings of God.
ambayo inatufanya tusahau fadhili za Mungu.
2 Sundays ago,
Jumapili mbili zilizopita, mtumishi wa Mungu aliimba wimbo hapa
Pastor sang a song here. And he said, "Count your blessings one by one."
na akasema, hesabu baraka zako moja hadi
One by one.
Moja baada ya nyingine.
Amen. Welcome, my sister. Count your blessing one by one and see the goodness of God and see the greatness of God.
Zihesabu baraka zako moja baada ya nyingine, na uzione wema za Mungu na uone ukuu wa Mungu.
Hallelujah. So David decided to take one of his good time
Daudi akaamua kuchukua muda wake na akaanza kuwa na kuongea.
and have a conversation. This is where people say you need to call kamkutano for yourself.
Hapa ndipo mahali nasema inafaa ujiite mkutano.
Find a place, speak to yourself, open your mind, write some notes about what is happening to you.
Pata sehemu, anza kujizungumzia, fungua mawazo yako, andika kitu kuhusu yale ambayo yanakutendekea.
We speak about what we go through
Tunazungumza yale ambayo yanatufanyikia
and we forget the smallest thing that God has given us.
na tunasahau zile vitu vidogo ambavyo Mungu ametutendea.
Hallelujah. So we need to remember the forgiveness of God.
Tunafaa tukumbuke msamaha wa Mungu.
Romans chapter 8 verse 1.
Warumi 1 mlango wa 8.
We are not going to read that scripture, but I'll mention it.
Tutasoma hiyo kifungu lakini tutataja tu.
It says, therefore, there is no condemnation for those who are in Christ.
Inasema kwa hiyo hakuna hukumu kwa wale ambao wako katika Kristo.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This is forgiveness.
Hii ni msamaha.
This is unconditional love.
Huu ni upendo wa ajabu.
This is grace.
Hii ni neema.
This is mercy.
Hizi ni huruma.
You receive what you do not deserve.
Unapokea ile ambayo ustahili.
You get love that you are not deserving.
Unapata upendo ambao ustahili.
You have life that you are not deserving.
Unapata maisha ambayo ustahili.
If God looks at you, you are supposed to be in the list of the people who died many years ago.
Mungu anapokutazama inafaa kuwa kwa wale watu ambao walisahaulika miaka zilizopita.
But through mercy, through grace, through love, forgiveness of God, we are here today.
Lakini kupitia huruma, kupitia neema, kupitia upendo, msamaha wa Yesu, tuko hapa siku ya leo.
Hallelujah.
Amen.
Now, God's mercy is more than our failures. God's mercy is more than our failure.
Huruma za Mungu ni zaidi ya kuanguka kwetu.
Hallelujah.
Amen.
He does not count how many times you fail.
Haihesabu mara ngapi tumeanguka.
He does not count how many times you fail believing in him.
Haihesabu mara ngapi umeanguka kwa kumwamini.
He takes out our sins and gives us a fresh start.
Inatoa dhambi zetu na inatupa mwanzo mpya.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Look at this forgiveness.
Tazama huu msamaha.
It takes away all our sins and gives us a fresh start.
Inazichukua dhambi zetu zote na inatupa mwanzo mpya.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Because anyone who is in Christ, he is a new creature.
Kwa sababu yeyote aliyo katika Yesu, yeye ni chombo kipya.
Hallelujah.
Amen.
Anyone who is in Christ, he is a new creature.
Yeyote aliye ndani ya Yesu Kristo, yeye ni chombo kipya.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Help me to ask your neighbor if you're in Christ.
Nataka muulize jirani kama yuko katika Yesu.
And ask him, are you a new creature?
Na muulize, je, yeye ni chombo kipya?
Don't forget, don't mind about the answer.
Usijali jibu.
But that's what the Bible talks about.
Lakini hiyo ndiyo Biblia inazozungumzia.
Hallelujah.
Amen.
Benefit number 2. Hallelujah.
Amen.
Benefit number 2.
Faida ya namba ya pili.
Hallelujah.
Amen.
After remembering God for his forgiveness,
Baada ya kukumbuka yeye msamaha wa Yesu,
chapter verse 3, part B.
mlango wa 3,
The Bible says again, this God heals, huponya, heals all your diseases.
Biblia inasema tena, huyu Mungu anaponya magonjwa yako yote.
Hallelujah.
Amen.
This is what I remind us that to remember about God.
Hii ndio nataka tukumbuke kuhusu Yesu.
After forgiving our sins,
Baada ya kutusamehe dhambi zetu,
he heals all our sickness.
anatuponya magonjwa yetu yote.
This means when you are sick,
Hii inamaanisha kwamba ukiwa mgonjwa,
and even when you are not sick, your sickness has been healed.
hata kama wewe si mgonjwa, magonjwa yako yote yameponywa.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When you're in that bed,
Ukiwa kwa kio kitanda,
the doctor injecting you, giving you some drips, cutting parts of your body.
madaktari wanakudunga sindano, wanakupa madawa, wanakukata vyombo vya mwili wako.
David says, remember God heals your diseases.
Daudi anasema, mkumbuke Mungu anaponya magonjwa yako.
Disease is something that denatures your normal body.
Magonjwa ni kitu ambayo inafadhisha mwili yako,
It makes you uncomfortable.
inakufanya yuko sawa,
It affects your system.
inaathiri viungo vyako,
It makes you not function well.
inakufanya hudumu vizuri.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
After God has forgiven you, he heals that
Baada ya Mungu kukusamehe, Anaponya hayo magonjwa.
And that's why the Bible says, by his stripes we are all healed.
Na ndiposa katika Biblia inasema, kwa uponyaji wake, kwa mapigo yake sisi tumepona.
By his stripes we are all healed.
Kwa mapigo yake sisi sote tumepona.
Hallelujah.
Amen.
Now you are asking yourself a question.
Je, unajiuliza swali?
But sometimes sickness takes longer time.
Kwa wakati mwingine magonjwa yanachukua muda mrefu.
Sometimes take us close to the graves.
Wakati mwingine tupeleka katika karibu na kaburi.
Sometimes we count ourselves among the dead.
Wakati mwingine tunajihesabu watu waliokufa.
Sometimes we see ourselves no longer existing.
Wakati mwingine tunajiona kwamba tuishi tena.
He says, yes, it happens.
Anasema ndio inafanyika.
Yes, that situation comes.
Ndiyo hali inafanyika.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But it does not change that he heals our sickness.
Lakini haibadili ya kwamba anatuponya magonjwa yetu.
Sickness in your mind, sickness in your body, sickness in your life, where things are not moving, God heals that situation.
Magonjwa katika mawazo yako, magonjwa katika mwili wako, magonjwa katika maisha yako, mahali vitu ambazo hazisongi, Bwana anaponya hayo.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Heals our physical and mental life.
Anaponya magonjwa yetu kiasilia yetu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, I've said sometimes healings take time,
Nimesema wakati mwingine kupona inachukua muda, lakini amini hiyo hali.
but trust the process. Trust the process.
Amini hiyo hali.
David says, I patiently wait upon the Lord, and he hearkened unto my cries.
Daudi anasema, ninamgoja, ninamsubiri Bwana, na
He heard my cries.
anasikia kilio changu.
It does not say that when you are waiting upon God, utakosa 10 bob kwa mfuko.
Asemi ya kwamba unapomsubiria Bwana, Amen.
Hallelujah.
Amen.
You will lack 10 bob in your pocket.
Utakosa shilingi 10 kwa mfuko wako.
Hallelujah.
Amen.
Your children will be sent away from school, but you wait upon God.
Watoto wako watafukuzwa shuleni, lakini unamsubiri Bwana, unamwamini Bwana.
But you believe upon God. And the Bible asks, what shall separate us from this great love of God?
Na Biblia inasema nini ambayo itatutenga kwa upendo kuu wa Yesu?
What shall take us from this great love of God?
Nini ambayo itatutoa kwa upendo kuu wa Yesu?
Remember, God has forgiven us and He is healing us.
Kumbuka Mungu ametusamehe na ametuponya.
Hallelujah.
Amen.
Give God time.
Chukua muda Mungu.
Continue trusting in Him while remembering what He said.
Zidi kumwamini unapokumbuka inayotendeka.
Hallelujah.
Amen.
Now, this is another verse. I will not read it.
Hii ni kifungu kingine sitasoma.
Isaiah 53 verse 5.
Isaya 53 mstari wa 5.
I've already said it, that by His stripes we are healed.
Nishasema. Sasa kwa mapigo yake sisi tumepona.
Remember, after being forgiven, God is doing something else.
Kumbuka baada ya kusamehewa, Mungu anatenda jambo kingine.
He heals you.
Anatuponya.
Hallelujah.
Amen.
He heals you.
Anakuponya.
Is that headache?
Je, hiyo ni
That headache that is not removed by painkillers?
hiyo kuumwa na kichwa haijatolewa na painkiller.
Hallelujah. Is that growth in your body?
Hiyo growth katika mwili wako.
David says, and God confirms that he heals our sickness.
Daudi anasema Mungu kwamba anaponya magonjwa yetu.
Now the problem is, do we believe what God is saying?
Na tatizo ni hili. Je, tunaamini yale ambayo Mungu ananena?
The problem in Christianity is not what is in the Bible.
Matatizo na Kristo si yale ambayo iko katika Biblia.
It's what we do according to what is in the Bible.
Ni kile ambayo tunafanya kulingana na yale yaliyo katika Biblia.
Those are young virgin girl.
Hawa ni wabikira watano.
There was one virgin girl.
Kulikuwa na bikira moja.
His name was Mary. We know the story.
Jina lake alikuwa anaitwa Mary.
After the angel has told him, you're going to give birth to the Savior of the world,
Baada ya malaika kumwambia unataka kumzaa mkombozi wa dunia,
she doubted God.
akakuwa na shauku.
She doubted God.
Alikuwa na shauku kwa
If God is telling you, Mzee, you are blessed, you doubt God.
Mungu anakuambia mzee kwamba umebarikiwa, unakuwa na shauku.
If God is telling you that I'll take good care of you, you doubt God.
Na kama Mungu anasema nitakushughulikia, unakuwa na shauku.
Now Mary said, how will this happen?
Sasa Mariamu anasema itatendeka namna gani?
But at the other time, he changed his mind.
Lakini kwa wakati mwingine
He changed her mind and said, let it be unto me according to your word.
anabadilisha mawazo yake na anasema wacha iwe kwangu kulingana na neno lako.
We need to believe the word of God.
Kuwa tayari kuamini neno la Mungu.
Hallelujah.
Amen.
We need to believe the word of God.
Inafaa tuamini neno la Mungu.
Sometimes what people are saying,
Wakati mwingine yale watu ambao anasema
it is not what God is saying.
si yale ambayo Mungu anazungumza.
Even if it sounds religious,
Hata kama inaonekana ni ukweli, si yale hata watu wanasema.
it is not what people are saying. Some people think that everything good that sound Christianity is from God.
Watu wengine wanadhani ya kwamba kila kitu kizuri ya kwamba ni cha Wakristo inatokana kwa Mungu.
No, no, no.
Hapana, hapana.
I was told a story, juicy,
Niliambiwa hadithi juzi ya kwamba kwa mkutano mwingine
that in a certain fellowship, believers believed a certain scripture said something from internet.
waamini wanaamini kifungu kingine inasema kitu kwa mtandao,
But when they came to the scripture, it spoke a different thing.
lakini walipokuja katika inazungumza kitu kingine tofauti.
So not everything that sounds good
Sio kila kitu ambacho kinaonekana kizuri ni cha Mungu.
is from God. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, this Healing, I call it a divine healing.
Huu uponyaji naita kwamba uponyaji wa kipekee.
Remember, is a healing that you've given before you get sick, before you go to that clinic, before you buy that painkiller.
Kumbuka ni uponyaji ambao umepewa kabla hujakuwa mgonjwa, kabla hujaenda katika hospitali, kabla hujanunua hiyo painkiller.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now know that you have healing upon you.
Sasa jua kwamba ana uponyaji juu yako.
Hallelujah.
Amen.
Now let me expand this verse.
Wacha nipanue hiki kifungu.
55, 53 of Isaiah verse 5. We can go there now. I've seen something else that I want to bring it out. Hallelujah. I think I was wondering about time. I see it's more than enough. 53 verse 5. Isaiah ama Isaiah. Please, I want us to look at that scripture. Isaiah 53
Isaya 53 mstari wa 5.
Verse, yeah, we are there. If you are there, please say amen. Now, this is what the Bible says. Slowly and slowly we are reading it. But he was pierced because of our transgression, crushed because of our iniquities. Punishment for our peace was on him, and we are healed by his wounds. Anybody with NIV version? Before tusome ya Kiswahili. Ama King James. The last part.